Mi naitwa Salama Bifi, natokea Canada.
Unatoka Canada?
Ndio, na watoto wangu hawa wawili.
Ndiyo, salama. Aha.
Nakuja, sitasema mengi sana, lakini nakuja kushukuru sana Mungu.
Ndiyo.
Wakati niko Amerika, niko na mimba ya 2 weeks ya huyu mtoto wa kiume, alizaliwa Amerika.
Ndiyo.
Niliteseka sana na magonjwa. Nilienda hospitali ya Boston,
Ndiyo.
wakanipima. Nilikuwa nimeenda kupimwa mimba, nikakutwa niko na mimba ya 2 weeks, lakini kule inabidi wakupime vipimo vyote.
Ndiyo. Aha.
Wakaniambia niko na kidney problem, diabetes, ndio, na diabetes problem na hati
Yaani figo. Tatizo la moyo.
ndio. Wakaniuliza, wewe mbona una sukari nyingi, unakuna lamba lamba sukari? Nikamwambia hapana, silambi. Aha. Basi wakaniambia kule madawa ni bure, unakunywa mpaka unachoka mwenyewe. Nikaanza kunywa vidawa vidawa vidawa, siponi. Basi tukahamia, mume wangu akasema tuhamie Canada. Nikapata huyu mtoto wa kike Canada.
Ndiyo. Ndiyo.
Magonjwa yakawa ni yale yale, ni kila natapika, chakula chote kizuri cha Canada, Amerika, ni kutapika tu.
Ndiyo.
Hata ni kila tunajua kesho nitatapika, ni kutapika tu, ni kutapika. Sasa nikawaambia familia yangu, nikasema ilikuwa 2001, nikawaambia familia kwa sababu napenda kuangalia YouTube ya Tanzania.
Aha.
Nilikuwa napenda kuangalia sana miziki Diamond Platnumz
Miziki ya Tanzania. Aha.
Diamond Platnumz na
Waimbaji.
waimbaji sio sana, ilikuwa ni miziki tu. Ehe. Basi kama niligusa wapi, nikakuona huku na unahubiri watu wanaanguka, yani haya mambo ninayoyaona ndio niliyaona kule, ndio niliyaona kule Canada.
Uliyaona? Aha.
Sasa nikaambia familia yangu nimeona, sijui kama ni pastor au ni apostle au ni nani, lakini ana moto huyo, ana moto.
Ni aposto.
Yani vitu mapepo vinasema vyenyewe, vimanyoka vinatokea, mtu anatapika vimanyoka, mtu yani kama hauna roho ya nguvu huwezi kuona vitu viko vinatokea kwenye hiyo madhabahu. Nikaambia huyu pasta ni kweli ni pasta wa ukweli, sio wa hivi hivi wale ambao tunawaona tu. No, huyu ni pasta wa ukweli.
Ndiyo.
Nikaendelea, nikajiunga, nikaomba namba ya WhatsApp, huwa mnaziandika.
Ndiyo.
Nikaandika, nikaanza kutoa sadaka, nikaanza kufata Operation Komboa Familia na watoto wangu wote.
Aha. Ndiyo.
Nikaendelea tu, nikawa na furaha tu, huyu siku moja nitapona, huyu sio wa kawaida. Basi nikafurahi, yani kila nikiona nahubiri na furahi mimi mwenyewe.
Ukiona nahubiri tu.
Nikikuona nahubiri na furahi mimi mwenyewe, nasema siku moja nitapona. Basi siku moja nikasikia unasema hata kama Jesus ana miracle ya mbali, unaweza kama mbali lakini akakuponyesha, lakini ni vizuri uje siku moja hapa.
Ufike hapa.
Nikasema nitaambia familia yangu kwa sababu hao wanasoma na wanafanya kazi. Nikasema unajua huyu pastor, mimi nilikuwa nakuita pastor. Amesema kama ukiweza unaweza ukaja huku ni vizuri, lakini sehemu yote ina nguvu ya Mungu, lakini kama unaweza ukaja hapa.
Aha.
Nikaambia familia yangu, akasema ya tutafute tiketi, tutafute visa uende kule. Mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa, yani kama mtu anakudharau, akudharau lakini ajue anadharau mtumishi wa Mungu.
Mimi nimefika, ilikuwa February when we came here? 20? No, 24.
20, 21.
21.
Yeah.
Yeah. Tulikuwa hapa 21 Tanzania.
Tarehe 21.
Ndiyo. 24 tukaja hapa kanisani. Sasa wakati tunakuja kutoa sadaka ya ile ya kumwagia maji hivi
Ya TV.
Ndiyo. Ukanimwagia maji nikasema, hey, mbona nasikia kama mtingisiko? Nilicheka mimi mwenyewe.
Ukacheka mwenyewe.
Mwenyewe nikasema Mungu wangu, haya mapepo yasije yakaniaibisha mbele ya watu. Nikasema Mungu wangu sitaki kuanguka. Lakini sikuanguka, nilikuwa sina mapepo. Mungu ni mkubwa sana, sipendi mapepo. Alafu ukanimwagia maji hivi. Nikasikia kabisa power inakuja nyingine, new power, hapana ile old power.
New power.
Mungu wangu. Basi nikafurahi, nikamwambia na dereva wetu anayetuzungusha hapa Tanzania, nikamwambia nimetoka, amenimwagia maji. Nasikia mwili wangu uko vizuri, kama hauko tena kama ule wa zamani.
Wa zamani.
Basi nikaendelea tu na furaha tu na furaha tu. Niko hoteli na watoto wangu ndio tumefikia pale. Basi furaha ni nyingi, nashindwa hata vya kusema. Basi tukaendelea. Siku ya pili, siku ya Jumanne, tulimpa yule Pastor Mwalikasa, Pastor Mwakilasa.
Mwakilasa pale.
Alitupokea vizuri sana sana. Alitupokea vizuri, akatupeleka kwa ofisini kwa Apostle Mwamposa, dereva wake ndo alitupeleka kwa Apostle Mwamposa, lakini yeye alitukaribisha sana sana kama anatujua.
Ndiyo.
Yaani yule baba na roho nzuri sana. Basi akatukaribisha vizuri kama anatujua miaka mingi.
Ndio.
Basi akasema kesho mje ni mtaenda kumuona Apostle Mwamposa, watu wa nje wanaenda kule.
Wa nje
Basi wakaenda kila familia na watu wake.
Ndio.
Nikaenda, Apostle Mwamposa kaanza mtoto wangu wa kiume akasema mambo yake, mtoto wa kike akasema mambo yake, na mimi nikafikiwa. Mimi nilisema mimi na magonjwa yote ya duniani ndio yananisumbua. Yaani sikutaja watu, no, nilisema magonjwa yote ya duniani. Akaniombea. Nilivyofika nyumbani, kwanza samahani, nilivyotoka Canada nikaambia mimi hivi vidawa kwa heri, kwa heri, sivitaki tena kuvinywa. Naenda kwa Apostle Mwamposa nitapona. Kwanzia sasa nikafika hapa, Apostle Mwamposa akatuombea. Yani kwanzia Apostle Mwamposa alivyotuombea akatupaka mafuta, kwanzia hapo vile machakula yalikuwa yananitapikisha. Niliwaambia watoto nataka nile vyakula vile vyote vilikuwa vinanitapikisha, nione kama nitatapika tena. Yani kwanzia nafika Tanzania Februari 20 mpaka hivi sitapiki, na nakula, Mungu wangu.
Unakula
Vile vichakula vibaya vilikuwa vinanitapikisha vyote nakula. Muangalie, mko Amerika, mko Canada, kuna vyakula vizuri, lakini nilikuwa sili miaka yote. Huyu mtoto ni wiki 2 tumboni, sili mpaka hivi. Lakini sasa kakitu kamoja ka shetani kakaja kunisumbua kidogo, kananionyesha kama sijapona. Nikamwambia usinichezee, usifanye kama ulivyokuwa unanichezea Canada. Sasa hivi niko pua na mdomo na mdomo na apostle.
pua
Niko pua na mdomo na apostle.
Ndio.
Ukanichezea tu unapata shida. Kaliisha, yani sikakumbuke hata kalienda wapi.
Amen. Hai.
Sasa mimi nimekuja sija, kwa sababu kule Canada unakuwa na dokta wako, sijajipima, lakini naamini nimepona, nimepona katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na nitatuma message, lakini niko na mpango wa kuja mwaka kesho hapa tena, lakini before to come nitatuma message kama nimepona.
Amen.
Mungu
Njoo. Njooni hapa.
Come here. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya familia hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii familia. Walitoka Canada kwa ajili ya kuja kukutana madhabahu ya Mungu.
Thank God for the family. They come from Canada to come and meet the altar of God.
Na Mungu amewaponya yeye na watoto wake.
And God have healed her and her children.
Maumivu yangu ya figo, nilikuwa nasikia peni na nilikuwa nasikia problem, moyo unanisumbua, unanisumbua.
Figo. Figo. Moyo.
Hata nikikuangalia kidogo unasikia moyo unapiga unapiga. Hivyo vyote vimeenda huko huko, sina kabisa, Sina.
Hauna kabisa. Havitarudi tena. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa mnarudi lini Canada?
Tunarudi Thursday.
Oh.
Yeah.
Bwana tuwabariki na muende mkafanikiwe.
Amina.
Amen. Yeye aliombewa na watoto wake wote wawili, lakini mkono wa Mungu umewaponya.
She was prayed her and her both children, but the hand of God have healed them.
Ukiamini kokote uliko, utapona.
If you believe wherever you are, you'll be healed.
Lakini ni vyema sana kufunga safari kuja kwenye madhabahu ya Mungu.
But it's very good to prepare the journey and come at the altar of God.
Ni baraka sana.
It's a blessing.
Pigia Yesu makofi. Naomba mafuta.
Clap your hands to Jesus.
God bless you. Taenda kufanikiwa na mkasome. Hao wanasoma, si ndio?
Ndio, wanasoma na kufanya kazi.
Pokea baraka mkastawi, nyota zenu zikang'ae. I bless you. Asante Bwana Yesu kwa upako wako katika jina la Yesu Kristo naachilia kibali. Asante Bwana Yesu kwa upako wako naachilia kibali kwa jina la Yesu Kristo in Jesus name. Naachilia baraka juu ya binti huyu, juu ya mwanamke huyu na uzao wake. Mungu aliyekuponya atukuzwe, na wewe ndio ukamtukuze Mungu maisha yako yote na ukazidi kustawi wewe na uzao wako. Amen. God bless you. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hii familia.